Kuna nira ya wajina, kuna nira ya wajomba, kuna nira ya kabila, kuna nira ya eneo, kuna nira ya kutamkiwa, kuna nira ya kutupiwa, kuna nira ya kuingizwa bila ridhaa yako. Sababu kuna wachawi wanatembea usiku kuingiza watu kwenye nira. Mfano, kama unatafunaga usiku, unashirikiana na wachawi katika ulimwengu wa roho. Kama na tabia kutafuna tafuna usiku. Jafeti mwanangu, tuko pamoja. Usigeuke kuangalia pembeni, angalia mimi. Na kaka magoshi hapo. Toa macho vizuri. Sema amina. Ukimwona mtu anasi inayeharibiwa bila mafuta. Usipe mtu akudanganya. Katika ulimwengu wa roho hizo nira zipo kwa ajili ya kumshikilia mtu. Ukitafuna usiku, wachawi wamekuletea chakula, unakula nao, unafanya nao kazi. Kwa kuna nira ulionayo ya kichawi. Kuna wachawi aina tatu, nikupe leo ufahamu. Wachawi aina tatu, wako nyingi, lakini wako aina tatu. Kuna mchawi kipofu, hajui kama ni mchawi lakini ni mchawi. Kuna mchawi wa maneno na kuna mchawi wa roho. Huyu wa roho ikoje? Akishtuka, akiona kitu chako, akishtuka ameshailoga. Ukimwambia jambo lako unataka kulifanya, akisema ndio unataka kufanya, akisema ameshailoga ile kitu, hata kama ni mpendo mwenzako. Hiyo ni aina tatu ya wachawi wasiojijua. Hawa wengine sasa ni yani wanne ni uchawi wa vitu, wa matunguri. Anafanya matunguri. Alafu uchawi mwingine sasa ni uchawi wa action. Uchawi mwingine nao wengine wa maji, wa anga. Lakini hawa wachawi watatu ndio tunao makanisani leo. Nasema mchawi wa kwanza kipofu. Unaloga bila kufanyaje? Bila kujua. Huwa mchawi kipofu anatembea na usingizi. Sasa sema nakupenda. Unatembea na usingizi. Yaani ukikaa mahali kidogo usingizi, wewe ni mchawi kipofu. Anza kujitathmini kuanzia sasa. Hivi nimeloga mara ngapi? Kumbe wanalogaga. Ushaona tu unatembea na usingizi. Wewe ni mchawi kipofu. Na ukishajua ni mchawi kipofu, angalia ulikamatiwa wapi. Yamkini kuna mtu amekupa chakula ili umsaidie kazi. Nimeshaenda kwenye kanisa moja, nikamkuta dada mmoja alikuwa ni parishioka ile kanisa. Samahani, sitaja nini ya mtu. Yeye asubuhi sana anawaishia watumishi nani maziwa fresh. Nikamwambia sinywi maziwa yako. Huwa tuna utaratibu. Nikamwambia utaratibu ni wa kweli, sio kwangu. Mimi nimekuma kuhubiri injili. Naleta balaa hapa. Wengine maziwa mimi kunywa. Nikamwambia sinywi. Na leo tutatambuana vizuri. Usipoleta silaha leo nitakutangaza hadharani. Kwa nini unajua mimi nani? Mimi nani? Nikamwambia wewe ni mchawi. Na wewe ni mchawi, mchawi unayetumika na wachawi. Na wewe unatumia kanisa kuwaloga watu. Unawaita watu, unawatumia usiku. Wewe ulogage unawatuma wengine. Mshenzi mkubwa. Akaniambia wewe kamfunga mtu ambao anaweza kumfunga mtu ni kamba nyeusi. Kamba nyeusi katika ulimwengu roho ni mtu kutokujulikana kuwa yuko wapi. Unaweza kukaa mahali hujulikani unabeba kitu gani. Kipawa chako hajulikani, hajulikani unachokifanya, umefungwa na kamba nyeusi. Sasa kamba nyeusi kazi yake ni mtu kuishi maisha ya gizani. Yaani unaweza kukaa mahali hujulikani wewe ni nini. Unaonekana kama takataka tu. Hakuna mtu anayekujua. Siri iko wapi? Kamba nyeusi imekufunga. Na ile kamba huwa ina tabia kumfunga mtu yani kimauti mauti. Kimauti mauti. Sasa wengi wameshafungwa na kamba hizo, lakini hawasemi Yesu nisaidie. Yesu nisaidie nitoke hapa kwenye nyeusi. Nyeusi kazi yake ni kwa kila kitu nyeusi, kufanya biashara nyeusi, kufanya kazi nyeusi, huonekani. Hata kwenye ndoa yako wewe ni nyeusi. Mume wako hakujui wewe ni nani. Mnakaa miezi mitatu hamjuani. Mnakaa kama vile mmepangisha tu mahali katu, kila mtu anapita njia yake, din din din. Au mnasema tu hamna hata shida. Hamna shida wapi? Hiyo ni nyeusi hiyo. Sema nakataa nyeusi katika jina la Yesu. Wa kama nyeusi ikikufunga kokote unapokuwepo, wewe si kitu, si chochote. Na wachawi wana tabia hiyo. Anaweza akafunga mara 7 au mara ngapi. Na ukuta bini saa nyingine anachumbiwa na huyu, mara kesho huyu, mara kesho huyu, lakini hakuna anayefikia. Umefungwa na nyeusi. Mwanangu, nyeusi imekufunga.
Kisha kufunga, wewe ni mtu wa kupromisiwa tu, nitakuoa, nitakuoa kesho, kesho kutwa, mwezi ujao, ya miaka inaenda hii, unakuta uchumba miaka 4, miaka 5. Hiyo sio uchumba, hiyo ni pepo. Unakutana na pepo tu kupangazia, kupotezea muda. Sema nakataa kupotezewa muda, fanya hivi. Nakataa kupotezewa muda. Kama nyekundu katika ulimwengu wa kichawi ni kamba inayojulisha wewe ni wa ufalme wa giza maisha yako yote. Kwa kuna roho inaweza kukutupiwa saa yote ikakupata. Jini likituma miguuni pako inakupata. Kituma mbele yako inakupata. Sasa mafuta kazi yake ni kuondoa nira, ni kuvunja hiyo nira, ili siku zako zote inazokwenda upungukie na nguvu. Nguvu zako zinazidi kuwepo. Unazeeka, miaka inaenda, lakini nguvu hazipungui. Mungu akamwambia Asheri, sawa, wewe utabarikiwa kwa watoto wako, lakini miguu yako itakuwa kuchovya kwenye mafuta. Alafu siku zako zote, kwa kadri ya siku zako zinapoendelea, ndipo nguvu zako zinavyozidi kuwepo. Ayubu akasema, ilipokuwa napakwa mafuta miguu yangu kwa siagi, angalia, majabali kwa mmemini mafuta juu yangu, angalia, ilikuwa nikienda mjini nateka vizuri, na miliki na kutawala. Bwana asifiwe jamani. Biblia imeandika mafuta mara 10. Mafuta mara 10. Sasa haina uthibitisho. Sababu neno kishaandikwa mara kadhaa ina uthibitisho. Mimi ni msomaji wa hii Biblia. Yaani kipindi mimi nimeokoka, hii Biblia nilikuwa naisoma ndani ya miezi 3 nikamaliza yote, nikarudia tena. Hii kwa mwaka wanarudia mara 3, na Biblia zingine sio hii tu, na Biblia zingine na tafsiri nyingi tu nazo. Sisomi yenyewe, tunasoma na nyingine. Siri iko wapi? Nataka nijue ukweli vizuri. Mimi nimebobea humu. Hii Biblia mimi sisomi alafu nikatupa. Mimi sisemi na mistari, natembea na neno. Mistari ukitembea na mistari ikusaidie chochote. Mimi nataka neno. Neno ndio msaada. Tofauti andiko na neno, maana neno ni uthibitisho. Haleluya. Mungu anamdai ni kutengeneza mfumo. Namba 2 tena ni kutengeneza mfumo. Mfumo wako ishi maisha gani? Mfano, unataka mfumo wa kifalme, mafuta ni muhimu. Kazi ya mfumo wa kifalme, mafuta ni muhimu. Sababu mfalme ni mtu asiyetinikwa milele. Na si wewe tu, watoto wako wote wanakuwa wafalme, na vitukuu vyako na vitukuu vyako wanakuwa wafalme. Sababu yuko mtu ametengeneza mfumba mfalme katika ulimwengu wa roho. Wamina tabia. Wangapi wiki miguu yao ilikuwa inachoma choma? Okay, maana yake katika ulimwengu wa roho ameshajua leo vipepo ulizowekewa kwenye miguu vya umaskini na shida leo vinaondoka. Leo ukipakwa mafuta leo, kama umekuja kwa imani leo, ukikanyaga hii mafuta leo hautasikia tena milele. Ni kudhoofisha. Na anapita kila mahali. Alafu asonga songe. Mfano, unaposikia mguu wako kuna vitu vinapita chichichi, alafu unapanda, alafu unatekenya tekenya, kuna roho ya nyoka kwenye mguu wako. Kuna nyoka. Kazi ya nyoka ni kusonga songa ili usifike inakotakiwa. Ndio kazi ya nyoka. Kuna mama mmoja aliyekuwa na mama mkwe wake nyoka. Aliolewa vizuri. Mama mkwe wake akamwambia, lazima ukija hapa lazima ukubaliane na masharti. Lazima ukubali uchawi wangu. Vitu vyangu vyote tubebeane. Wewe ndio mwali wa kwanza. Ukikataa utakoma. Akamwambia sitaki. Akamwambia utanitambua mimi ni nani? Hey, za watoto wa kwanza sawa, ameolewa hakuna kushika mimba. Wa pili zezeta. Hey, baada ya muda nyoka amekuwa mguuni, anacheza na msonga songa mpaka analewa lewa. Kuna sana anaendesha gari mpaka anagongesha mwenyewe. Sasa akaambiwa mama ni kichaa, akasema sio kichaa, kuna kitu kinanisukuma. Kuna siku nanisukuma, yani namsukuma kabisa, mwambia nenda kagonge. Na kuna nagonga gari ya mtu mking. Sasa mtu anashuka kwenye gari. Wewe mama ni kichaa. Asema sio kichaa jamani. Kuna roho tu inanitumia. Mama ni kichaa kweli. Yaani ajali anaweza kusababisha yani kwa mwezi mara 6. Mpaka siku moja akawekwa lock up. Alafu kaenda akapimwa akili kama ana akili timamu. Akasema ana akili timamu jamani, kuna roho inanisumbua. Mama mkwe wake amemvalisha nyoka. Ilipomkuta ameteseka mpaka ametamani kunywa sumu. Akiingia kwenye gari anaona kama ajali inamuua. Nimemsaidia, nimemfungua. Nikamfungua. Nyoka alipoondoka, mume wake alikuwa mbishi, akamhamia kwake. Mume wake amekaa kwenye wheelchair zaidi ya miezi 4 5. Nasema anaanza kutembea tete. Ule mpango ni siri. Wewe unaweza ukaolewa au ukasema naolewa, unaolewa kwa nani? Unajua unakoenda? Unajua unakoenda wana miungu kiasi gani? Sababu ukienda kule utakamatwa na hiyo miungu yao. Ile miungu kazi yake ni kuweka chini ya kiwango. Aka unayo. Ukanyaga nge na nyoka. Na nguvu zote za ule adui.
Kwa hiyo zikiinuka juu yako, kwa kuwa Mungu amekaza kukupenda, ukiwakanyaga hawatainuka tena. Wanaopisha maisha yako njia panda, wanasema maisha ya huyu yanakwisha mwaka huu. Nakwambia ya kwao litakwisha, ya kwako itaendelea kwa kadiri siku zako inavyoendelea kwenda, ndivyo nguvu zako inavyoendelea kuongezeka. Sema amen. Sema nguvu zangu haipungui asubuhi, mchana na jioni.
Na jioni.
Mama, hebu tuko pamoja au unanitabiria mwanangu? Ikimaliza masaa mawili, mchana anaambia wewe unaturudisha muda wewe. Wewe kumbe watu wanaumia migongo, hasira, watu wana hasira. Nikasema jamani, hii kanisa gani? Kumbe wachawi walikuwa nailoga. Angalia, nilipomaliza kuwamaliza wachawi nilipodaka wachawi, nilitangaza tu siku moja mabenchi. Mabenchi imeletwa kama watu wana akili timamu. Kanisa zima likajaa mabenchi ya kuegemea. Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Na vitu vizuri vya kanisani vikaingia. Haleluya. Mchungaji akawa na kina akasungusha, alikuwa anakaa naye kwenye plastiki. Anaanika mpaka mgongo inamuuma. Tunaona ni watu wabaya eti. Alafu unakwenda kanisani, wacha tu akae, Mungu ataokoa siku moja. Lini? Sasa. Biblia inasema wakati wa wokovu sasa. Kama hutaki sasa, umekuja kutafuta nini hapa? Hapa ni mlango mwingine. Lango hili la Bwana, wenye haki ndio atakayeingia. Nani amekuruhusu ingia kwenye mlango wetu? Ukiingia kwetu, kuna ndani yetu, unakutana na moto wetu. Lazima wewe ni tangala tutu. Hey, jamani hali mbaya, hali mbaya. Na unafanya kazi maskini wa Mungu. Na unapata hela. Anasema tu jamani, sisi sio gani? Pepo liko mtu anakula, yuko mtu anakula na wewe. Yuko mtu anakula na wewe. Mshughulikie leo. Leo unayekula nyuma yangu na kuchinja. Uliyekaa mbele yangu na kuchinja leo. Lazima uachie maisha yangu katika jina la Yesu. Tanzania kuna maskini. Tanzania ni nchi iliyobarikiwa sana. Hakuna nchi imebarikiwa kama hii. Kwa ukilia oh shida, umelogwa wewe na mchawi. Unamshana kulogaloga tu alafu unamchekea chekea. Hamna hata shida jamani, ataniacha kama lini atakuachia? Sasa unatumia panga paka anasema tui. Unapiga mpaka anasema huyu ametoka wapi? Hii moto inatoka wapi? Ya mfululizo namna hii. Hakuna kupooza silaha. Unaleta silaha, unarudisha kwake mara saba. Inampiga mara saba na haidundi, inampiga mpaka kieleweke.
Amen. Hallelujah.
Sema amina. Usipokasirikia hali unayopitia, maisha yako yote utaishi maisha hoi. Yesu ametoa kwenye ukondoo, akatoa kwenye haki. Sisi sio kondoo tena baada ya Yesu kufa. Mwambie mwenzako kabisa, wewe sio kondoo tena. Unafahamu maana ya kondoo? Kondoo akiwa na fisi, anasema analiwa mpaka ndio anaisha kabisa. Mbuzi akikosa mpya, nimeng'atwa. Mbuzi ni mjanja. Mbuzi ni mjanja. Sasa wewe ni kondoo, utaliwa na fisi mpaka utaisha. Maskini wa Mungu unateseka. Yesu ataniokoa siku moja. Mbinguni ni tabu tu. Yesu alifanya kwa maskini ili wewe tajiri. Kwa hiyo maskini wa Yesu aliyetuletea, alitugeuzia mateka, akaiba maskini wetu tuwe matajiri sisi.
Amen.
Kwa badala yeye kuleta kubaki na utajiri, akatuachia utajiri wake, alafu akabeba nini? Maskini, akaweka msalabani.
Amen.
Ndio kazi ya msalaba. Mizigo uliyo nayo. Unakangania tu maskini. Maskini bwana, hamna hata shida. Mimi ni maskini, Mungu nitamuona Mungu. Anakuambia maskini atamuona Mungu. Mimi nasema wahubirini wa maskini habari njema. Mungu afungie agano na maskini hata siku moja. Katika vita na Mungu, sikiliza, afungie agano na maskini hata siku moja. Sababu maskini anaweza akakamatwa saa yote, alafu akaache sauti ya Mungu. Anaweza akaja kumwambia mtu, wewe saa hizi unadaiwa kodi ya nyumba bwana, achana na Yesu wako mshenzi kabisa. Hajakupata nakupa nyumba nakupa hiki, achana na Yesu. Na utasema ni kweli. Ni kweli. Utaachana na Yesu. Yesu afunge agano na maskini. Maskini wa si fukara, ni roho. Narudia tena, maskini sio fukara, ni roho. Roho inayekaa ndani ya mtu ili kuleta ufukara. Kwa usipodhibiti ile roho, utajiona ni kawaida. Na kazi ya mafuta ni kwa ajili ya baraka ya kudumu. Usiangalie mtu ambaye anashikiliwa. Sema amina. Sema kuanzia leo, madhabahu uliyoshikilia leo iniachie.
Leo niachie.
Kama umekasiria yale unayopitia.
Amen.
Mimi nimechukiaga umaskini mpaka nikawa naikanyagia. Sisi tumekulia kwa maskini, tumekulia. Tumezaliwa nayo tukakulia. Lakini nilipambana na umaskini miaka 7. Ikaniachia 100%. Na sitaki milele na watoto wangu. Na watoto wangu wakiwa watakaoamini neno la Bwana. Sitaki umaskini kwao.
Amen.
Sitaki.
Amen.
Tunadharauliwa sana. Kwa tulikuwa tunadharauliwa. Ukiongea nasema wewe unasema nini takataka? Nyumba ya mafi, takataka kabisa. Hata unaponi lakini usikilizwi. Ndio Biblia inasema kwamba hata maneno ya maskini haisikilizwi. Hata maneno yake, hata hekima yake, hata hekima yake haisikilizwi. Lazima tupambane. Kuna watu wanakula mbele yako. Yesu akiingia ndani yako, lazima ubadilishwe maisha kiroho na kiuchumi. Lazima itembee pamoja. Sisi huwa mapacha hawa, mapacha hawa, sema mapacha hawa. Mimi wasiwache. Hali yangu ya kiroho kukua na hali yangu ya uchumi kukua. Nikiona moja imeachwa kuna shida. Kwa hali yangu ya kiroho kwanza kukua, maana kitu tunaweza katika ulimwengu wa roho, alafu baadaye uchumi wangu kukua. Nenda mapacha, fanya hivi, fanya hivi, mapacha. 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 Mahusiano yako na maisha yako ya kimwili ni mapacha. Ulimwengu wa roho una haja ya kuhangaika na una haja ya kuteseka sana. Ulimwengu wa roho inakutumikia. Nasema kabila za watu watakutumikia. Wafalme wa watu utajivunia utajiri wa mataifa. Utajiri wa mataifa utakuasilia. Unapoingia ndani ya Yesu, utajiri wa mataifa utakuasilia. Maana mamlaka ya Mungu iko juu yako. Sema kuanzia leo navua vazi la ujinga kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema nakataa ukondoo.
Nakataa ukondoo.
Sema nakataa ukondoo.
Nakataa ukondoo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mimi na akili timamu na ufahamu mpya na ninajitambua sasa kuwa ni miliki na mtawala.
Mimi nina na ufahamu
Mali za Mungu ni mali zangu.
Ni mali zangu.
Pia sema kwa kama unaamini Yesu Bwana.